Matunda tuliyokuwa tumeyafanya, tuliyokuwa tunatembea usiku na mchana, tunakwama, tunagawana maji kwenye kikombe cha chai, kuimarisha chama. Sasa matunda yake nayaona kwamba vijana mmejitokeza kwa wingi na mnakiimarisha chama bila kupepesa macho, na vijana wengi wamejitokeza kugombea, wengine ubunge, wengine udiwani, wengine vitongoji. Kwa hiyo hii maana yake nini? Hili maana yake kwamba tunamuenzi mzee wetu Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ambaye yeye alikuwa ni gwiji wa siasa hapa Tanzania. Kwa hiyo matunda yake sasa yanaonekana, na nyinyi sasa hivi nimekuja na kijana wenu yule pale. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Nimekuja na kijana wenu yule pale, yule ni mwenzenu, mwanenu, kaka yenu, amekuja nyumbani kuja kufanya kazi na nyinyi. Angekuwa kama hana sababu ya kuja huku, basi angekaa huko huko Dar es Salaam, lakini amekuja kufanya kazi na nyinyi, na alama kubwa, amekuja na ameanza kujenga nyumba yake pale kabla hajachukua fomu na hajajua kama atagombea, na ni mwenzenu. Kwa hiyo kwa umati huu uliokuwepo hapa, mnategemea kabisa kura zitakuwa za kutosha kama mlivyokuwa mnatupa sisi wakati tunakuja, wakati baadhi ya watu wengine walikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo nategemea kabisa kura zitakuwa za kutosha kwa ajili ya Mputo, kura zitakuwa za kutosha kwa ajili ya Kinjikitile, kura zitakuwa za kutosha kwa ajili ya Mama Samia. Mkifanya namna hiyo, manake mnakuwa mmewaenzi waasisi wa Chama cha Mapinduzi wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!